Serikali inasema itapambana na watu waliounganishiwa maji kinyume cha sheria. Akiongea baada ya kukagua kukamilika kwa ujenzi wa mradi mpya wa usambazaji maji huko Lang'ata, katibu wa maji na usafi Dr. Kipronoh Ronoh alibainisha kwamba wizara hiyo imenakili visa 130 vya watu waliounganishiwa maji kinyume cha sheria kufikia sasa. Alisema wizara hiyo inatafuta namna ya kuimarisha mifumo ya uondoaji maji taka ili kupunguza uchafu katika mto wa Nairobi.
People of Lang'ata and the people of Kibra, including the Ngei estate and other estates surrounding these two wards, they've been having challenges in getting regular supply of water. And it has been because of, one, the infrastructure was damaged, and also there were so many illegal connections, close to 130 illegal connections. So we team up with the Nairobi County to rehabilitate the old pipeline.
This new infrastructure that has been put up from now, we are assuring the residents of Kibra, Sarang'ombe Ward and Mugumoini Ward and the larger Lang'ata that we will be able to now receive water. This is a very big thank you and appreciation to the government on its effort.
Kwa leo nimefurahi, najua nitakunywa maji. Nimehangaika kuanzia mwezi wa 11. Sasa leo vile mmefika, nimefurahia, nitakunywa maji na mzidi kufungua kila siku.